إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بادروا بالأعمال فتنا فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا. رواه الإمام مسلم. عباد الله، Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam awahimiza masahaba wake ambao ni wabora katika huu umma, pamoja na kuwa katika asri yao fitna zilikuwa chache ukipima na kila asri zilivyosonga mbele. Mtume sallallahu alayhi wasallam awaambia, badiru bil a'mali fitanan, awahimiza kukimbilia katika kufanya amali za kheri, kwa sababu kuna fitna huko mbele nyingi zinazowakabili. Kaqita'i al-layli al-mudhlim, fitna hizo zitakuwa ni nyingi mfano wa kipande cha usiku wenye kiza. Yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira, ataamkiwa mtu asubuhi akiwa ni Muislamu, apambaukiwa na asubuhi akiwa ni Muislamu, ikifika jioni amerudi katika ukafiri. Wayumsi mu'minan wa yusbihu kafira, na ataingiliwa na jioni akiwa ni mu'min wa kisawasawa, ikifika asubuhi ameingia katika ukafiri, waliyadhu billah. Yabi'u dinahu bi'aradhin min ad-dunya, ataiuza dini yake kwa ajili ya upuuzi wa dunia, waliyadhu billah. Ibadallah, fitan alizozikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyingi katika fitna hizo leo zimedhihiri. Kwa hivyo ni juu ya Muislamu kila fitna zinapokithiri akimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukithirisha kufanya amali nyingi za kheri. Ibadallah, ni katika sifa ya Muislamu kumpendelea kheri ndugu yake Muislamu. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. متفق عليه. Hawi mu'min wa kikweli kweli Hakuna yeyote katika Waislamu atakuwa mu'min wa kikweli kweli mpaka atakapompendelea ndugu yake Muislamu ile kheri anayojipendelea yeye nafsi yake. Na nasiha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni katika alama ya kuonyesha kuwa Muislamu ampendelea ndugu yake Muislamu kheri. Ibadallah, يقول الله سبحانه وتعالى: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. الله سبحانه وتعالى atueleza laana waliolaaniwa Banu Israil kwa ulimi wa mitume wao Daud na Isa alayhim as-salatu wassalam. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kwa sababu ya uovu waliokuwa nao, kwa sababu ya maasi waliokuwa wakiyafanya na kutupa mipaka. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa wakiyafanya maovu lakini hawakatazani yale maovu waliokuwa wakiyafanya. Ibadallah, wengi katika Waislamu leo utawakuta waogopa kuamrisha mema na kukataza maovu, kuchelea kuwa yatawasibu wao yatakayowasibu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, waqulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha. Al-ayat. Kwa hivyo haki ni uiseme ndugu yako, ndugu yangu Muislamu, atakayekubali ile haki ni kwa kheri ya nafsi yake, na atakayekataa ni hasara atakayoipata juu ya nafsi yake. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutuhimiza sisi kuamrishana mema na kukatazana maovu, عن حذيفة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو لا يوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا منه ثم تدعونه فلا يستجاب لكم. رواه الترمذي. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, latamurunna bil ma'ruf, mutaamrishana mema, wala tanhawunna 'anil munkar, na mutakataza maovu, au la yushikanna Allah an yab'atha 'alaykum 'iqaban minhu, au Allah subhanahu wa ta'ala atawateremshia adhabu kutoka kwake, thumma tad'unahu fala yustajabu lakum, kisha mtamuomba Allah subhanahu wa ta'ala hatawaitikia maombi yenu. Ibadallah, sote twafahamu kuwa fitna inapokuja na adhabu inapokuja haichagui yule mwema wala muovu. Qala jalla wa ala, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, muiche na kujihifadhi kutokamana na fitna ambayo ikija haichagui wale waliojidhulumu nafsi zao peke yao, wataadhibiwa wema na waovu. Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua kwa nia zao. Ibadallah, katika kisa cha ashabu sabt, Allah subhanahu wa ta'ala alimalizia kwa kusema, anjayna alladhina yanhauna 'anis su' wa akhadhna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsuqun. Aliwaokoa wale waliokuwa wakiyakataza maovu, na wale waovu akawaadhibu kwa adhabu mbaya kabisa kwa sababu ya maasi na uovu waliokuwa wakiufanya.
Kwa hivyo anayetaka kuokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wajibu juu yake aingie katika uwanja wa kuamrisha mema na kukataza maovu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عباد الله، منكر na maasi yakienea katika mujtama, tujue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala njia zake na sunna zake kwa watu waovu hakuna anayependelewa, bali wote Allah subhanahu wa ta'ala huwahukumu kama alivyowahukumu wenzao katika waovu. Yaqulu jalla wa ala: fakullan akhadhna bidhanbi faminhum man arsalna alayhi hasiba ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون فكلا أخذنا بذنبه. Kila katika wale walioadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala wallahi hawakudhulumiwa. Kila mmoja aliadhibiwa kwa sababu ya dhambi aliyoifanya. Faminhum man arsalna alayhi hasiba, kuna wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwaadhibu kwa kimbunga ndani yake kuna changarawe akawaangamiza. Wa minhum man akhadhathu as-sayha, na kuna wale walioangamizwa na ukelele. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, na katika wao kuna wale tuliowadidimiza ndani ya ardhi. Wa minhum man aghraqna, na kuna wale ambao tuliwagharikisha katika maji kama watu wa Nuh na Firaun. Wama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Allah subhanahu wa ta'ala hakuwadhulumu, lakini walijidhulumu nafsi zao kwa sababu ya dhambi walizokuwa wakizifanya. Ibadallah, عن عمران بن حسين رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: في هذه الأمة خسف ومسخ وقذف. Katika huu umma kuna wale ambao watadidimizwa chini ya ardhi na kuna wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawageuza kama alivyowageuza waovu katika Banu Israil aliposema qulna lahum kunu qiradatan khasiin. Kuna wale aliowageuza matumbiri na kuna wale aliowageuza nguruwe, waliyadhu billah, kwa sababu ya madhambi waliokuwa wakiyafanya. Na katika huu umma pia wapo watakaopatiwa adhabu kama hiyo. Waqafun, na kuna wale watakaoteremshiwa mawe, waliyadhu billah, kama walivyofanywa watu wa Lut. Faqala rajulun min almuslimina ya rasul Allah wa mata dhalika? Mmoja katika masahaba akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wakati gani ambapo watu wataadhibiwa na adhabu kama hizo katika huu umma? Tusikilize vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini? Idha dhaharat alqiyan walmaazif wa shuribat alkhumur, waimbaji wakidhihiri, ikawa watu waimba manyimbo, wengine wakakaa wakasikiliza manyimbo kama yale ya munkar. Walmaazif, na zana za ngoma, vyombo vinavyotumiwa kupiga ngoma vikidhihiri. Washuribatil khumur, na pombe zikawa zanywiwa ovyo ovyo. Ikidhihiri mambo hayo, basi mjue umefikia wakati Allah subhanahu wa ta'ala atawaadhibu hao watu kwa hizo adhabu. Na wengi katika watu hufanya haya maasiya, kisha asipoona ile adhabu imemteremkia akadharau maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Isma' ya ghafil, Sikiliza wewe uliyeghafilika. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته. ثم تلا قوله تعالى: وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. Allah subhanahu wa ta'ala humpa muda yule dhalim, humpa muda yule muovu mpaka itafikia wakati atakuja kumadhibu. Wallahi hawezi kufurukuta katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Ibadallah, leo wengi katika vijana wamejipanga vizuri. Wallahi lau angelikuwa ni dai ya mlinganizi anayelingania katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja, usingeona vijana wakianza na kujiandaa kwa ajili ya kumkabili mtu kama huyo. Lakini leo kwaja mtu muovu, fasik min alfusaq, bal kafirun min alkuffar, lakini utawaona wangapi katika vijana wa Kiislamu wako tayari kutoa pesa zao kwa ajili ya kwenda sehemu za fiski na uovu kama hizo. Na khafu wallah, tuogopa wallahi, lau kama watu wema watanyamaza na waamrishaji watanyamaza wasiamrishe mema na kukataza maovu, an yaummahumullahu bi'adhabin min, isije adhabu ikawateremkia wote. Ibadallah, يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا رأيت الله يعطي العبد على معاصيه ما يحب فإنما هو. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ukiona Allah subhanahu wa ta'ala ampa mja pamoja na maasiya kila anachokitaka na kukipenda, fa innama huwa istidraj. Allah subhanahu wa ta'ala yuamvuta na kumpa muda mpaka ufikie ule wakati ambapo wataka kumwadhibu. Hatta idha nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhim abwaaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan wa hum la akhadhnahum baghtah fa idha hum mublisun. Allah subhanahu wa ta'ala sema, watakapoyasahau yale waliokumbushwa, Allah atawafungulia milango ya kila jambo la dunia wanalolipenda wao. Wakishafurahia wale waliokuwa nayo, wakati yule Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo atakapowateremshia adhabu yake mpaka wakati tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Fa Allah Allah, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa uwezo katika dunia, falyattaqillaha subhanahu wa ta'ala, asiwe ni sababu na ufunguo wa shari, waliyadhu billah, kwa sababu neema hiyo aliyompa mja kama huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala ukimaasi ni karibu sana kukupokonya wewe uliye na uwezo neema kama hiyo. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تعذبنا بما فعل السفهاء منا، اللهم لا تعذبنا بما فعل السفهاء منا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.